Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, this is the morning that God has made.
Rafiki, ni siku njema asubuhi Mungu ameifanya.
I believe that God wants us to get a revelation of Himself.
Ninaamini kwamba Mungu anataka tupate ufunuo juu yake.
And when we get a revelation of Himself,
Tunapopata ufunuo juu yake mwenyewe,
He will make this our day blessed.
atafanya siku yetu iwe imebarikiwa.
So today, before I go on,
Kwa hiyo leo, kabla sijaendelea,
call a few friends and tell them to join this program.
waite marafiki wachache, waambie wajiunge nawe katika kuangalia kipindi hiki.
I'm talking to you about, I want you not just to exist, to just live in this world.
Nazungumza kwamba sitaki wewe uishi tu kwamba upo hapa duniani.
I want you to know that you are supposed to live
Ninataka ujue ya kwamba unatakiwa uishi katika dunia hii
in this world and to have a life that is successful,
na uwe na maisha yenye mafanikio ambayo ni yenye kuzalisha.
that is productive. Because God never planned for us not to be productive.
Kwa sababu Mungu hakupanga sisi tusiwe watu wa kuzalisha.
He said we shall produce fruits and our fruits shall abide.
Anasema tutazaa matunda na matunda yetu yatadumu.
So what is our purpose?
Sasa kusudi letu ni nini?
Most of us don't know our purpose.
Wengi wetu hatujui kusudi letu.
And we think we know.
Tunadhani tunajua, na cha pili, inawezekana tukajua,
And secondly, we may know, but we have no idea that Satan interferes in our purposes.
lakini hatujui kwamba shetani anaingilia makusudi yetu.
And because he interferes in our purposes, and because the spiritual world is unseen,
Na kwa sababu anaingilia katika makusudi yetu, kwa sababu ulimwengu wa roho hauonekani,
we don't see what God is planning for us.
hatuoni kile ambacho Mungu ametuandalia,
We don't know how much God is fighting for us.
hatujui jinsi gani Mungu anapambana kwa ajili yetu.
So we look into the natural world,
Kwa hiyo tunaangalia katika hali ya kawaida,
and in the natural we see all this trouble,
alafu tunaona mahangaiko haya yote,
all these problems we are facing, and finally, instead of looking at the bigness of our God,
matatizo yote haya tunayopambana nayo, na hatimaye badala ya kumwangalia Mungu wetu ukubwa wake, tunaangalia ukubwa wa matatizo yetu.
we look at the bigness of our problems. And that's why so many people are living in frustrations today.
Ndio maana watu wengi wanaishi katika machanganyiko siku ya leo.
Hear me today.
Nisikilize leo.
God is not scared of your problems.
Mungu haogopi matatizo yako,
He is not scared of any problem you face.
wala haogopi tatizo lolote ulilo nalo.
That is why he said, even if it is as big as a mountain,
Ndio maana anasema hata kama ni tatizo lako ni kubwa kama mlima,
it can be flat it can be made flat as a road
linaweza likasawazishwa ikawa kama barabara tu, kwa sababu ya Mungu.
because of God. Now, my topic, what I've been teaching it this week,
Sasa wiki hizi zote mada yangu nimekuwa nikizungumzia,
I was talking to you about predestination.
nazungumza kuhusu hatima iliyoandaliwa kabla.
Because God predestined you to go and do a particular purpose,
Kwa sababu Mungu aliandaa wewe uwe na kusudi fulani.
Satan has come in and interfered in that purpose.
Ibilisi amekuja ameingilia hilo kusudi.
And so I've been teaching you about the 7 predestinations.
Na kwa hiyo nimekuwa nikizungumza na wewe kuhusiana na hatima saba zilizoandaliwa kabla.
It is written in the Bible, in the book of Ephesians chapter 1,
Imeandikwa katika Biblia, kitabu cha Waefeso 1,
chapter verse 3 onwards,
Waefeso 1 kuanzia mstari wa 3, ambayo inasema,
and it says this: Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ,
atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu.
in Christ Jesus. When I first read this scripture years ago,
Miaka michache iliyopita nilipoisoma andiko hili, wakati ndio nimetoka kuokoka tu,
when I just got born again, and I started reading the scriptures, I said, oh, I'm blessed.
nikaanza kusoma maandiko, nikasema kumbe nimebarikiwa.
I'm blessed with all the spiritual blessings that God ordained for me.
Nimebarikiwa kwa baraka zote ambazo Mungu ameniandalia.
But as time went on, I was looking for the blessings that I expected God to bless me with,
Lakini kadiri muda unavyoendelea, nikawa naangalia baraka ambazo nilitarajia Mungu atanibariki nazo na sikuziona.
and I didn't see it. I had no idea that Satan was there to interfere or to block my blessings
Sikuwa na wazo ya kwamba kumbe Ibilisi alikuwa pale anaingilia na kuziba hizo baraka
and to make me be frustrated to give up on what God promised.
na kunifanya nichanganyikiwe, nikate tamaa katika zile ambazo Mungu ameniahidi.
And this is what is happening to so many of us.
Na hili ndio linalotuumiza wengi.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli,
This is what happens to all of our lives.
ndicho kinachotokea katika maisha yetu.
Because we do not know that God predestined us to be blessed.
Kwa sababu hatujui ya kwamba Mungu alikwisha tuandalia baraka.
And I remember a scripture in the Bible
Nalikumbuka andiko katika Biblia
when the witch doctor was called to curse the children of Israel, Balaam.
wakati huyu Balaam aliambiwa walaani wana wa Israeli.
Balak asked him to curse the children of Israel.
Balaam aliambiwa awalaani wana wa Israeli, lakini Balaam akasema, Baraki akasema,
Balaam said to Balak, Balaam said to Balak, these people are cursed, are blessed.
Balaam alimwambia Balak,
They can't be cursed.
hawa watu wamebarikiwa, kwa nini walaani?
God has already blessed them.
Mungu alikwisha kuwabariki hawa, hawawezi wakalaaniwa.
They cannot be cursed. Even if I speak something over them, it can happen.
Hata nikitamka kitu juu yao hakitafanyika.
Remember predestination.
Kumbuka baraka ambazo zilikwisha kuandaliwa.
God has already predestined us to be blessed.
Tayari alikwisha tuandalia baraka, lakini kwa sababu hatujui,
But because we don't know, we're scared of what people try to do to our lives.
tunaogopa kile ambacho watu wanatufanyia maishani mwetu, kwamba fulani na fulani amenifanyia hiki.
And say, so and so is doing something to me. It's okay, let them say and let them do.
Acha waseme, acha wafanye, lakini wewe utakapofikia mahali
But the moment you come to a place of recognizing that you have been predestined to be blessed,
pa kutambua kwamba wewe ulikwisha kubarikiwa kabla
and that you have been blessed with all the spiritual blessings that are in heavenly places,
na umebarikiwa kwa baraka zote zilizopo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu uko ndani ya Kristo, basi hutaogopa.
because you are in Christ, then you will not fear. The second one is predestination to the choosing.
Jambo la pili ni kuchaguliwa kabla.
It means God chose me before the foundation of this world.
Manake Mungu alikwisha kunichagua kabla ya misingi ya dunia hii.
God set me apart for a purpose.
Mungu alikwisha kunitenga kwa kusudi.
So these are two things that I've been speaking about and I shared with you.
Kwa hiyo haya mambo mawili nimeshirikishana nawe.
Which is verse 4 says, according as he has chosen us in him before the foundation of this world,
Mstari wa 4 inasema, kama alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
that we should be holy and without blame before him in love.
ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
So when I see my mind, I know in this world it's not easy to overcome sin.
Kwa hiyo ninapoangalia mawazo yangu, ninajua katika dunia hii ni shida sana kushinda dhambi.
And everybody said we are just human.
Na kila mtu anasema sisi ni binadamu.
Yes, it is true, we are just human.
Ndiyo, ni kweli sisi ni binadamu.
But the moment you understand what God ordained for you,
Lakini mara tu tutakapoelewa Mungu alichokuandalia, na hiki ndicho anachotaka uwe, ndilo kusudi lake.
and this is what he wants you to be, and this is his purpose. He wants me to be holy and without blame.
Anataka niwe mtakatifu bila lawama, bila hatia.
That's what he said.
Ndicho alichosema.
And when I know that purpose, I will walk into that purpose.
Ninapolijua kusudi hilo, ninatembea katika hilo kusudi.
And so every time the temptation comes, it will come.
Kwa hiyo majaribu yanapokuja,
It won't, it's not that it's not going to come, it's going to come.
yatakuja, siwezi kuyazuia.
But until I come to an understanding
Lakini mpaka nitakapofikia wakati wa kuelewa
that I've been predestined to be holy,
ya kwamba niliandaliwa kuwa mtakatifu,
I've been predestined to be without blame, then I will stand on that word.
nimeandaliwa kutokuwa na hatia, basi nitaendelea kusimama na hilo neno, na nitasema Mungu ulisema,
And then I'll say, God, you said this. And then I'll tell the devil, you cannot make me sin.
na nitamwambia Ibilisi, huwezi kunifanya nitende dhambi.
Please get this into your mind.
Tafadhali lielewe hili.
There's nothing will happen in this world without your confession.
Hakuna litakalotokea duniani bila wewe kukiri.
If you see a temptation come and you see how strong it is,
Kama unaliona jaribu linakuja na ukasema ni zito,
and if you don't speak to that temptation,
na kama hulitamkii chochote hilo jaribu, litakwenda kukutangulia.
it is going to overtake you. But when a temptation comes and you know you are bound to be holy
Lakini jaribu linapokuja ukajua kwamba wewe umeumbwa ili kuwa mtakatifu, wewe umewekwa bila hatia, basi utaweza kutamka
and you're bound to be without blame, then you can speak to every mountain that's before you.
kwa kila mlima ulioko mbele zako.
Every temptation that comes your way, you can speak to it.
Kila jaribu linalokuja utalitamkia.
If you don't speak, that what has come to you is going to overtake you.
Kama hautamki, hilo neno lililotamkwa litakuja kukutangulia.
And this is what has happened to so many people.
Ndicho ambacho kimewatokea watu wengi.
The heritage of the Christians, the servants of God,
Urithi wa Wakristo, wa watumishi wa Mungu,
it is for them to speak against every tongue that rises up against them.
ni kwao kuweza kutamkia kila ulimi unaoinuka kinyume chao.
We have to condemn it.
Lazima tuhukumu.
We have to say, you have no right.
Lazima tuseme huna haki.
When I understood this scripture, I started fighting.
Napolielewa andiko hili, nikaanza kupambana.
As a human being, of course, we are all tempted.
Kama mwanadamu ni kweli tunajaribiwa.
As a human being, we go through all the temptations that are in this world like any other human person.
Kama wanadamu tunakuwa na majaribu haya kama wanadamu wengine.
And it's possible most of us mess up.
Na inawezekana wengi wetu tumeharibu.
Why?
Kwa nini?
Because we don't see the predestination of what God called me for.
Kwa sababu hatuoni hatima yetu ambayo Mungu alituandalia na kutuita kabla kuwa watakatifu tusio na hatia.
To be holy and to be blameless. We don't see it. And because we don't see it, we accept all the chaos that goes around life.
Hatuoni hilo. Kwa sababu hatuoni hilo, tunahangaika na mambo yote yanayojitokeza maishani.
And that's why we don't speak saying, I am called to be holy.
Na hapa hautamki kwamba nimeitwa kuwa mtakatifu, nimeitwa kutokuwa na hatia.
I'm called to be blameless. The moment you begin to speak, you release waves of power into the spiritual world
Utakapoanza kuachilia, unaachilia nguvu katika hayo maneno ambayo inapambana na hayo majaribu,
that fights that temptation, that makes that temptation go smaller and smaller.
itakafanya Majaribu hayo yawe kidogo madogo yakipungua.
I love the people, many people, how they use the name of Jesus.
Mimi ninapenda watu wa
How many Christians use the name of Jesus?
jinsi ambavyo Wakristo wengi wanalitumia jina la Yesu.
They use the name of Jesus, they use the blood of Jesus, but they only use it when fighting against demonic forces.
Wanatumia jina la Yesu, wanatumia damu ya Yesu. Lakini wanatumia pale tu ambapo wanapambana na nguvu za kipepo.
No, you got to use it in your personal life.
Inabidi ulitumie jina la Yesu kila wakati katika maisha yako.
When you a temptation to sin,
Unapokuwa na jaribu la kutenda dhambi,
you know, sin, everybody knows what is their weaknesses.
unajua katika dhambi kila mtu anajua udhaifu wake ulipo.
My weaknesses are not your weaknesses.
Kwa sababu madhaifu yangu sio madhaifu yako.
My weaknesses can be different totally from your weaknesses.
Madhaifu yangu yanaweza kuwa tofauti kabisa na yako.
And so I have to speak.
Kwa hiyo inabidi nitamke
When that temptation comes because of my weaknesses,
jaribu linapokuja kwa sababu ya udhaifu wangu,
if I don't speak to that weakness, if I don't speak the name of Jesus, if I don't speak the blood of Jesus, if I don't speak the plan of God over my life, that temptation is going to take control my life.
kama sitatamkia udhaifu huo, kama sitatamka neno la Yesu, kama sitatamka damu ya Yesu, kama sitatamka mpango wa Mungu katika maisha yangu, jaribu hilo litaweza kunimiliki.
We should not give it chance. We should not give it an opportunity in our lives.
Kwa hiyo tusitoe nafasi wala fursa katika maisha.
We should allow to meditate on that temptation.
Lazima turuhusu tuweze kutafakari katika hayo majaribu,
We should allow ourselves to meditate on that, how big it is. Look, if I don't do this, I won't get this money, and so on.
na tusiweze kuruhusu kutafakari ukubwa wa madhaifu haya.
But remember that we should be holy.
Lakini kumbuka tu kwamba lazima tuwe watakatifu.
What is the reason?
Sababu ni nini?
It's because when we are born for eternity.
Ni kwa sababu tumezaliwa ili tuwe wa milele.
We are supposed to be eternal.
Lazima tuwe wa milele.
So these pleasures that are here for now is just temporal.
Kwa hiyo hizi starehe zilizoko hapa ni za muda tu,
It's only for 60, 70 years.
ni miaka 60, 70.
But where are we going to live eternally?
Sasa milele tutaishi wapi?
Are we going to... The people that go to heaven are supposed to be holy.
Wanaokwenda mbinguni wanatakiwa wawe watakatifu.
So if you just go on doing what your flesh wants,
Kwa hiyo utakapoendelea kufanya kile ambacho mwili unataka,
you will be happy because your flesh, you've excited your flesh.
utakuwa na furaha kwa sababu umefurahisha mwili wako, lakini umilele huujui.
But you have no idea of eternity. So I'm saying this to you.
Kwa hiyo ninasema hivi,
First, we are predestinated with blessings.
cha kwanza tumeandaliwa baraka,
We are predestination with being chosen by God.
tumechaguliwa na Mungu kabla.
Number 3 now, verse 5.
Cha tatu, mstari wa 5,
Having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself,
kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo,
according to the good pleasure of his will.
sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Now I want you to see this. This is so important for us to understand.
Nataka tulione hili kwa sababu ni la muhimu sana kulielewa.
It talks about adoption.
Inazungumzia kuhusu kufanywa kuwa mwana.
Why should I be adopted?
Kwa nini mimi nifanywe kuwa mwana?
Why is God saying he adopted me before the foundation of this world?
Kwa nini Mungu anasema alinifanya mwana kabla ya misingi ya dunia hii?
What was the reason?
Sababu ilikuwa ni nini?
You got to understand God knows everything that happens in this world.
Inabidi ujue kwamba Mungu anajua kila kinachotokea duniani hapa.
He even knew that Adam would sin.
Yeye alishajua kabisa kwamba Adamu atafanya dhambi.
He even knew that the angels, there would be 1/3 of the angels that would go after Lucifer.
Alikwisha kujua kabisa theluthi moja ya malaika watakwenda kumfuata Lucifer,
Because God knew, he knows from the beginning to the end.
kwa sababu Mungu yeye anaona mwisho kuelekea mwanzo.
So we have to recognize that.
Kwa hiyo lazima tulitambue hilo.
So when he saw that Adam was going to sin, he also planned that now because if he sins,
Kwa hiyo alipoona kwamba Adamu atatenda dhambi, akaanza sasa kupanga kwamba kwa sababu atatenda dhambi
he is going to be of the seed of Satan,
atakwenda kuwa mbegu ya Ibilisi,
because he listened to the voice of the devil.
kwa sababu sasa ameisikiliza sauti ya Ibilisi.
The Bible says, the person, the things you obey to,
Biblia inasema yale unayoyatii,
the person you obey to, he becomes your Lord.
mtu naye mtii anakuwa bwana wako.
So from then on, when Eve and Adam obeyed another voice,
Kwa hiyo kuanzia hapo Adam na Eva wakatii sauti nyingine,
somebody else became Lord over their lives.
mtu mwingine akawa bwana katika maisha yao.
And this is what happened.
Ndicho kinachotokea.
So the whole universe, through Adam, all of us sinned.
Kwa hiyo ulimwengu mzima kupitia Adamu wote tukawa na dhambi.
And now God had to adopt us.
Sasa Mungu ilibidi atufanye wana.
We are now children of the devil.
Sasa tumekuwa wana wa Ibilisi, ni wana wa giza.
We are now children of darkness. So God had to adopt us
Kwa Mungu sasa anatufanya kuwa wana,
so that now we become his children.
na sasa tunakuwa watoto wake.
You have got to get this point.
Inabidi uelewe hilo.
When you understand the purpose of adoption,
Utakapoelewa kusudi la kufanywa mwana,
I have been adopted.
kwamba mimi nimefanywa mwana, sio sasa, toka mwanzo.
Not now. Right from the beginning. God knew that Adam would sin.
Mungu alijua Adamu atatenda dhambi.
God, you knew that all the entire universe would be under the bondage of sin, or slavery of sin.
Mungu alijua ulimwengu mzima utaingia katika kifungo cha dhambi.
And so he now has to pay a price
Sasa inabidi alipe gharama
to adopt us from being sinners,
ili kutufanya kutoka watenda dhambi
from every plan of the devil, and transfer us from the kingdom of darkness into his very kingdom.
katika mipango yote ya Ibilisi na kutuhamisha kutoka ufalme wa giza katika ufalme wake.
It's called adoption.
Hiyo sasa inaitwa kufanywa mwana.
See, look at this, I repeat.
Narudia,
Having predestined us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself.
kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo,
To himself.
kwa ajili ya uradhi wa mapenzi yake.
You see, so you need to understand this.
Inabidi uelewe.
It says God adopted us to himself, and now I belong to him.
Inasema Mungu alitufanya kuwa wana, kwa hiyo sasa ni mali yake.
Even though I was a sinner, even though I was obeying Satan, even though I obeyed all his regulations,
Pamoja na kwamba nilikuwa mtenda dhambi, pamoja na kwamba nilikuwa namtii shetani, pamoja na kwamba nilikuwa natii taratibu zake zote,
now God has transferred me from the kingdom of darkness
sasa Mungu amenihamisha kutoka ufalme wa giza na kunileta katika ufalme wa nuru.
and brought me into the kingdom of light. I have been adopted.
Sasa nimefanywa mwana.
How many of us believe that we've been adopted?
Je, ni wangapi tunakubali ya kwamba tumefanywa kuwa wana?
Most of us, we don't know.
Wengi wetu hatujui.
We just say we are Christians.
Tunasema sisi ni Wakristo
And we didn't live the life of being adopted.
na hatutaki kuishi maisha ya kuwa mwana,
Because the devil has interfered in the plan of God.
sababu Ibilisi ameshaingilia mpango wa Mungu
And he will not allow you to see yourself as being adopted.
na hata kuruhusu wewe ujione kama mtu aliyefanywa mwana.
So you're living a life of like every other human being.
Kwa hiyo unaishi maisha ambayo ni sawa na mtu mwingine yeyote,
Because you think you're just an ordinary individual.
kwa sababu unajiona wewe ni mtu wa kawaida.
Remember what I told you.
Lakini kumbuka nilichokwambia, sio swala la mwili,
It is nothing to do with the flesh. Because we were chosen before the foundation of this world.
kwa sababu tulishachaguliwa kabla ya misingi ya dunia,
We were separated before we entered into our mother's womb.
tulitengwa kabla ya kuingia kwenye matumbo ya mama zetu.
So there is something that we need to understand.
Kwa hiyo kuna kitu inabidi tukielewe.
Satan won't allow you to understand that.
Ibilisi hata kuruhusu wewe ulielewe hilo.
That is why his job is to interfere in the will of God, to spoil, to block.
Ndio maana kazi yake ni kuingilia tu katika mapenzi ya Mungu, kuharibu, kuziba.
And so many people don't understand that there is a devil
Na watu wengi hawaelewi ya kwamba kuna Ibilisi, kwamba inabidi tupambane naye.
and that we have to fight him. So whatever problem comes, we say, oh, God wants me to be in this problem.
Tatizo likija wanasema Mungu ametaka.
So we are always, instead of blaming the devil, we're blaming God.
Kwa hiyo mara zote badala tumlaumu Ibilisi, sisi tunamlaumu Mungu.
Because we have no idea that he's interfered in the purposes of God.
Ni kwa sababu hatujui ya kwamba Ibilisi ameingilia mapenzi ya Mungu, ameingilia mipango ya Mungu.
He's interfered in the plan of God. So today, my prayer, may God give you strength.
Kwa hiyo leo maombi yangu, Mungu akupe nguvu.
My prayer, the Holy Spirit is with you.
Maombi yangu, Roho Mtakatifu awe nawe, na kwa sababu atakuwa nawe,
And because the Holy Spirit is with you, you need to develop this closeness with Him.
sasa inabidi uendeleze huu ukaribu,
Feeling His presence wherever you go.
ukihisi uwepo wake popote ulipo, ukitambua kwamba amekufanya mwana.
Recognizing that He has adopted you. Now you are part of the family of God.
Sasa wewe ni sehemu ya familia ya Mungu, wewe ni sehemu ya baraka za Mungu.
You are now part of the blessings of God. So walk with that mind.
Tembea na mtazamo huo, tambua hauko peke yako.
Remember, you're not alone. Remember what I said earlier?
Kumbuka nilivyokuambia mwanzo, unapokutana na jaribu, wewe hauko peke yako.
When you meet a temptation, you're not alone. But remember, the Holy Spirit cannot do anything
Ila kumbuka, Roho Mtakatifu hawezi kufanya chochote bila ya wewe kufungua mdomo wako.
without you opening your mouth. If there is, if in our homes there is a robber that came into our home,
Kama nyumbani kwetu kuna wizi umetokea au jambazi, alafu kakaa kimya, majirani watajuaje?
and you keep quiet, how will the neighbors know? They won't know. So you'll get robbed totally.
Hawatajua. Kwa hiyo utaibiwa kila kitu.
So the moment when you see there is a robber come, you need to open your mouth for help.
Kwa hiyo unapoona kwamba kuna jambazi anakuja, unafungua mdomo wako ili kuomba msaada, na msaada uko pamoja nawe, Utakukomboa.
And the helper is with you. He will deliver you. May God help you this day.
Mungu akusaidie siku hii ya leo, na Roho wa Mungu awe atembee nawe.
May the Spirit of God walk with you. May the Spirit of God strengthen you in everything you do today.
Roho Mtakatifu akutie nguvu kwa kila unachofanya leo,
And may you learn how to be victorious.
na ujifunze jinsi ya kuwa mshindi.
Know how to speak to the enemy.
Tambua jinsi ya kuongea na ibilisi na adui,
Why? Because you're called to be holy.
kwa sababu umeitwa kuwa mtakatifu, umeitwa kutokuwa na hatia, na inawezekana.
You're called to be blameless. And it is possible. God bless you.
Mungu akubariki.
Have a great day.
Uwe na siku njema.
I will see you tomorrow.
Nitakuona tena kesho.
Amen.
Amen.